Inayofaa.
Mili sita zaidi imefukuliwa kufikia jana jioni katika kijiji cha Kwa Bi Nzaro kwenye kaunti ya Kilifi. Mili hiyo sasa inafikishwa jumla ya ile iliyofukuliwa katika eneo hilo kuwa 25. Mili hiyo imefukuliwa kutoka kwenye makaburi manne. Aidha, katika shughuli hiyo ya ufukuzi, fuvu la binadamu limefukuliwa kutoka kwenye kaburi moja. Maafisa wa idara ya upelelezi walianza shughuli ya ufukuzi baada ya kupewa idhini na mahakama kufanya hivyo katika juhudi za kufanikisha uchunguzi wa kile kinachodaiwa kuwa huenda ukawa mwendelezo wa mauaji ya Shakahola. Kijiji hicho kinapatikana kilomita chache tu kutoka msitu wa Shakahola kulikofukuliwa zaidi ya mili 400.
We also collected many body parts scattered around the perimeters of some of the graves. So those ones will also be processed by DNA to see whether they match any of the bodies that we collected.
Hatutasita kukaa tu hivi kwa shamba kubwa kama hii 50,000 acres, and we don't want the same thing to repeat itself. So tumeongea na wananchi to strengthen community policing na nyumba kumi. That one is going on in small groups. Wale wote wenye wanakaa karibu na hii shamba pamoja na wale others who are coming from around, especially the Somalis. Secondly, investigation inaendelea. Our DCI team is going on the arrested suspects.
Kutoka Bi Nzaro tuelekee Njoro. Wakazi wa Njoro, kaunti ya Nakuru, wanaishi kwa